Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea na operesheni zake kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama, hasa wakati huu tunapokuwa tunauelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Katika operesheni hizo tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 37 kwa makosa mbalimbali. Miongoni mwa watuhumiwa waliokamatwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anajifanya mtumishi wa serikali na kuweza kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Jafari Jumanne Lutoboka mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Mafiga, manispaa ya Morogoro, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Mtuhumiwa huyo kwa nyakati tofauti amekuwa akipita kwenye maduka mbalimbali yaliyoko hapa manispaa ya Morogoro akiwa anajifanya kama askari wa jeshi hilo la wananchi na kuweza kuchukua pochi, hizi pochi ambazo zinakuwa zina madoadoa zinataka kufanana na zile sare za jeshi. Kwa hiyo kwa nyakati hizi amechukua jumla ya pochi sita na saa tatu, mali ambazo yeye alikuwa anadai zinafanana na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kwamba havistahili kuwepo madukani, na yeye kwa sababu ni askari wa jeshi hilo basi akawa amejichukulia madaraka. Lakini upelelezi wa awali umebaini kwamba mtu huyo sio mtumishi wa Jeshi la Wananchi na wala hajatumwa na jeshi kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Badala yake aliwahi kuwa askari wa Jeshi la Wananchi huyu bwana Jafari Jumanne Lutobeka, lakini alifukuzwa kazi mwaka 2018 kutokana na utovu wa nidhamu au nakuwa na tabia, mwenendo mbaya usioweza kumruhusu kuendelea kuwa mtumishi wa Jeshi la Wananchi. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanya operation ya kukamata wahalifu wa makosa mbalimbali katika wilaya ya Kilombero kwa kipindi cha kuanzia Agosti 1 mpaka sasa na kufanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 36. Watuhumiwa watano kati yao walikamatwa wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi kiasi cha kilo 4, lakini watuhumiwa watatu hao walikamatwa wakiwa na lita 40 za pombe ya moshi maarufu kama gongo. Watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa na mitambo ya kutengenezea pombe za moshi, na hawa wamekutwa kwenye kiwanda bubu cha kutengenezea pombe ya moshi. Hiyo ni pamoja na watuhumiwa wengine 22 waliokamatwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kucheza kamari na kuvuta bangi. Na hao watu wamekamatwa katika maeneo korofi pembezoni mwa mto Lumemo, Muhola, Katindiuka, Mrabani, Viwanja 60, Mbasa pamoja na Kibaoni. Kwa bahati mbaya hao watu watuhumiwa 22 wengi wao ni vijana wa umri chini ya miaka 18, wana range kwenye miaka 14 mpaka miaka 18, wanajihusisha na matukio ya uchezaji kamari na matumizi ya dawa za kulevya. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawashukuru wananchi wote wema ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano wa kutosha wa kutoa taarifa za uhalifu na kufanikiwa haya ambayo nimeyaeleza hapa juu.